The age is not a mark of maturity. Umri siyo kiashiria cha kwamba wewe umekuwa. Moja ya sababu ambayo imepelekea watoto wengi kukosa malezi toka upande wa baba is immaturity. Utoto, kuonekana hujapevuka. Ninavyosema kuonekana hujapevuka, simaanishi kuwa na mvi ndio kukua au ndio kupevuka. Kuwa na kichwa kikubwa ndio kupevuka. Kuwa na tumbo kubwa ndio kupevuka. Kuwa na umbo kubwa ndio kupevuka. Simaanishi hivyo. Kupevuka namaanisha kukua kiakili. Kwa hiyo mara nyingi immaturity imesababisha watoto wengi sana kukosa malezi toka kwa baba. Kwa maana unaonekana ni mtu ambaye sio kusamehe, unaonekana ni mtu ambaye sio kupokea maumivu, unaonekana ni mtu ambaye huheshimu tofauti za wengine au za mwenzako. Kwa hiyo kutokuwa inasababisha baba kushindwa kutoa malezi kwa watoto, na hii kwa sababu unavyoonekana hujakuwa, unakuwa ni mtu ambaye huwezi kuvumilia maumivu, huwezi kuwa mtu wa kusamehe. Leo mke wako atakuja amepaniki, atakuja analalamika, atakuja na complaints, na wewe utataka kureact, utataka uanze kupingana naye, wewe utaonekana hujakuwa. Leo mke wako anakuja analalamika, hebu hakikisha unamsoma, hebu hakikisha unajiuliza kwa nini analalamika, kwa nini ana complain. Lazima umsome. Lakini anapoanza kulalamika na wewe una react, nini matokeo yake? Kugombana, kupigana. Madhara yake ni nini? Kufungwa au kwenda jela, au kupelekea kabisa kuachana. Kwa kitendo cha kupelekea kuachana wewe na mke wako inasababisha kushindwa kutoa malezi kwa watoto. Kwa nini ufikie hatua hiyo? Kwa nini ufikie hatua hiyo? Hebu kuwa, hebu onekana umekuwa. Kwa nini ugombane? Kwa nini upigane? Onekana umekuwa, hakikisha unakuwa. Na mara nyingi ili kuweza kuhakikisha unakwenda kutoa malezi bora kwa watoto ni kuhakikisha unakuwa. Maana you forgive more, you become open minded, unaheshimu tofauti za wengine na unakubali kupokea maumivu ya aina yoyote. Leo umetofautiana, hebu heshimu tofauti yake. Kwa nini umetofautiana? Kwa nini anagombana? Hebu kuwa mwelewa, jiulize kwa nini anagombana. Leo amekutukana, kubali kupokea maumivu ili maisha yaendelee, ili uhakikishe unakwenda kutoa malezi kwa watoto. Kumbuka wewe baba una nafasi kubwa sana katika familia, kuhakikisha familia unailinda, kuhakikisha familia una direct katika njia ambayo ni sahihi, kwa maana wewe ndio kielelezo cha familia yako. Baba una nafasi kubwa sana sana ya kuhakikisha watoto wanakuwa na amani na furaha. Hebu tambua nafasi yako, hebu kuwa, kuhakikisha sasa unakwenda kutoa malezi kwa watoto na sio unashindwa kutoa malezi kwa watoto kwa sababu umetengana, unashindwa kutoa malezi kwa watoto kwa sababu umegombana, unashindwa kutoa malezi kwa watoto kwa sababu umefungwa, uko jela. Kwa nini? Hebu hakikisha unakuwa, hakikisha unatoa malezi kwa watoto ili kuhakikisha unajenga jamii bora ya kesho.
Kwa hiyo baba una nafasi kubwa sana katika familia. Hebu hakikisha unaitumia nafasi hiyo kuhakikisha familia yako inakaa katika sehemu ambayo ni sahihi na unapata watoto ambao ni bora ili waweze kuwa viongozi wa baadaye. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.